Zurika. Ukishawasha na kagodoro kako pale kidogo, then unasogea mbali, ile mafuta yako ya petroli unayaweka kwenye utu tumifuko tunatofungiwaga mandazi, utu tumifuko tweupe tweupe utu twa mandazi, petroli yako unaifunga mle vizuri, then unalenga sasa pale kwenye transformer ukiwa mbali kidogo. Ukishalenga pakipiga tu pale, lazima ule mfuko utapasuka. Ukishapasuka ule moto pale kwenye kagodoro unaweza ukawa mkubwa sana, then ukafanikisha hilo lengo.
Na ndio maana tumesema hivi, mimi kwa ushauri wangu, ili swala litufanikiwe kwa haraka, chukua chupa zako, unajua kabisa nitapita hapa kwenye transformer, tafuta kishimo, chimba, weka chupa zako mbili pale karibu na transformer pale, pap, zifukie pale, achana nazo, sogea tena mbele.
Mimi hapa ninashauri, nasikia mimi ninawashauri hapa kwamba watu wasibebe mapanga, watu wabebe manati na magololi, kwa sababu mpaka unyanyue panga askari tayari ana uwezo wa kukushambulia, lakini ukiwa mbali una uwezo wa kumlenga na asikufanye chochote. Watu bebeni manati, bebeni makombeo. Kama hamna makombeo.
Dada, samahani, samahani, panga ni kwa ajili ya hawa vibaka watakaojichanganya. Maana kuna vibaka wametumwa kuingia, kuna hawa wametumwa, hawa watu wametumwa kuingia katikati ya waandamanaji.
Naye kasha.
Sasa upo katikati ya waandamanaji, utamlengaje na manati, na wakati unaweza ukajikuta umempiga hata mwandamanaji mwenzako. Mapanga ni lazima jamani, beba panga, noa panga lako lile vizuri vizuri, lile panga limenoleka vizuri, ili mtu akijichanganya katikati, kama Mtanzania alivyozungumza hapa, mtu akijichanganya katikati, pita na shingo lake kabisa. Huwezi ukabeba manati.
Mimi niongezee hapo kwamba panga ni lazima, tena ukipata sime ile naikata mara mbili, kupiga shwa ukarudisha hivi shwa ni vizuri. Jambo lingine kisu, yani hata wanajeshi nadhani mnaonaga wakitembea lazima hata akiwa hata na ile SMG ameweka kisu pembeni. Kisu ni kitu muhimu sana, kitakuokoa kwa sababu kuna wakati unataitiwa, lakini kisu unakiona kiko pembeni yako, unaweza ukakichukua. Chukua kile kisu, mtu akikutaiti, piga kama ni tumboni, popote utakapopiga, piga chokonoa. Yani sio unapiga unakichomoa, piga alafu chokonoa ndani. Sio kama unanielewa vizuri ninavyozungumza. Yani sidhani kama, yani nizungumze kwamba usikubali mtu akushike. Akikushika ndo kapoteza maisha. Yani piga unachokonoa ndani kwa ndani, unakipiga afu unakichokonoa, yani unakichokonoa ndani kwa ndani. Sio unanielewa vizuri nikizungumza hivyo? Jambo lingine nikwambie jambo moja. Maandamano haya sio ya amani. Na ndio maana nawaambia vijana sasa hivi, una transformer zako umeshazipangilia kwamba hizi nitazipiga. Mimi mbinu za kivita mimi nawapa hapa. Ndugu zangu, maandamano.
C6 C6. Samahani kidogo, naomba niongelee kidogo hapo kwenye transformer afu nisubirie eti. Na
Ongea nakusikia.
okay, poa. Asante. Jamani, ipo hivi. So, wale wenye mipango ya kubomoa transformer, transformer ipo hivi, transformer ndani yake ina mafuta na transformer inapokuwa ipo on, yale mafuta yanakuwa tuseme kama vile kambili, yani mafuta yanaye pia yanakuwa kama vile yanapikwa fulani hivi. Sawa? Ikiwa panapikwa ule mfuniko wake, mfuniko wa juu ambao tunaita kama top layer, ile ngoma ile ule mfuniko ukiutoa, ukitazama ile mafuta kama mashine kama nani nini kama transformer imewaka, ile mafuta yanakuwa kama vile yanafanyaje? Yaani kama vile yanarukaruka, yani uhalisia kwamba mtu mwenye kikaango cha mawese au cha kulie, ile mafuta yanakuwa kama mafuta yamechemka sana, yanakuwa yanaruka vile, sawa?
Shushe mpandishe Tanzania.
Umeona? Hivi ndio inavyokuwa.
Nishushe mpandishe Tanzania.
Kumbe sasa shuka mwenyewe dada yangu, wewe left tu pale juu.
Okay.
Hapa kushusha takubloko. Wewe bora tu pale relax pale juu yako pale ushuke. Sisi tunaelewana? Kumbe sasa hii ngoma unapokuwa unataka kufanyaje? Unapokuwa unataka kuilipua nilipuaje? Kwanza chukua tahadhari kwamba mle ndani kuna mafuta, yale mafuta yanakuwa yanarukaruka. Sawa? Ukibahatika kuibomoa huko mazingira yale, ile mafuta yakikurukia ni hatari kubwa. Nani alitoa ushauri, alitoa jamaa mmoja hivi kwamba hapo usitumie nini wala nini wala sijui jamaa anasema si kigodoro godoro, hapana. Wewe tumia ile mifuko ya kandolo ile au mifuko ya kufungia mandazi kama jamaa alivyosema ile.
Twist vizuri juu na chini, ile na fungu lake mle la mafuta. Rusha upande wa kwanza, rusha upande wa pili, sogea pembeni kama mita fulani tu hivi, sogea pembeni. Kisha pembeni pia tulisema kwamba kurusha, maana usema urushe njiti pia ili kuzalisha moto. Ukisema urushe njiti pale pale njiti haifiki. Tuseme kwamba itabidi uone kiutambi. Hicho kiutambi kinakuwaje? Ni kama kimpini, lakini kwa juu unafungia linguo fulani. Halafu sasa pale nguo pale juu ulipofungia kinguo fulani, tumia mafuta ya taa. Hapo tuelewe hiyo. Tumia mafuta ya taa. Kwa sababu gani? Kutumia mafuta ya taa utakuwa na ujasiri wa kuimimina mafuta ya taa na kuwasha ili urushie pale kwa transformer. Ila ukitumia petroli, kumbuka ile ni petroli. Petroli pia ni kitu fulani kama vile cha tuseme kwa mithili ya wevwe, kama manani fulani hivi. Kwa hiyo unaweza kutoka kwamba muda unataka kuwasha ule utambi wako, ile ya kule ikaku bluetooth wewe, yani ikakuvuta wewe. Kwa hiyo itakuwa kwamba unawaka wewe kabla transformer kuwaka. Kwa hiyo unatumia mafuta ya taa kuwasha utambi wako wewe. Baada ya utambi wako wewe, ule utambi, hakikisha ule utambi una enda mazingira yale ya transformer, iwe juu iwe wapi, najua kwamba ikifika tu pale lazima itavutwa kama usumaku ile petroli dhidi ya ule moto. Kwa hapo tayari ushamaliza.
It
Ukishamaliza hapo unahama njia nyingine tena.
Fox.
Kumbuka kwamba yale mafuta transformer ni mafuta ambayo
Tanzania.
It Fox.
yanaruka.
It is Fox.
It Fox.
Naam.
Ngoja nikwambie hivi, mnasikia ndugu zangu, na kazi yako hapo It Fox anavyozungumza, chukueni hizo nani hili, chukueni vile vifuko vya kufungia, wanaviita vifungashio vya kufungia mandazi nini, mafuta ya kula madukani.
Naam. Kaka. Ndio bro. Ndio.
Weka mle vipetroli vyako viwe viwili, piga upande huu, rusha, piga kwa upande huu kwa transformer, rusha, piga kwa upande ule wa transformer. Alafu chukua kimti chochote kile, kimti sio limti, kimti cha ambacho unajua kabisa hiki ni kirusha kitafika pale. Hicho kimti kifungilizie tambara, sijui mnanielewa, kifungilizie tambara, alafu lile tambara mwaga mafuta yako ya taa pale, zeni washa, kirushe, kikienda kitagonga pale na moto, kisha gonga pale na moto, ushamaliza shughuli. Yaani hiyo shughuli hata dakika 10 nyingi sana, ni dakika 4, ni dakika 4, ni faster faster, moto unatembea.
Oya, oya, nanili. Na Tanzania. Tanzania.
Yes.
Ngoja niwaambie. It is Fox na nyie mnatoa mbinu. Oya, jana mmeona kilichotokea na nilio kilichotokea Taifa. Nani ameona moto umetokea Taifa pale?
Bana, mimi moshi, nimeona moshi tu.
Ule moto nini kimewasha? Ngoja niwape mbinu, acheni mambo ya watoto. Ngoja niwaambie. Yaani ukachukue mfuko urushe kwenye transformer na oya transformer. Na mshaona transformer ikiwa inapasuka.
Mimi hapa nishaiona, yaani nishaiona na
Yaani ukichukua chupa ya wine, yaani mimi ndio mbinu nakupa sasa. Ukichukua chupa ya wine, ifunge kabisa, yani ifunge kabisa.
immanent.
Chukua chupa ya wine, chukua ule utamu. Hakikisha umeifunga kabisa, hamna petroli, hata ukinamisha petroli mwagiki. Ukishamaliza chukua utambi wako, ule utambi ufunge pap kidogo tu. Umefunga pale, ina maana petroli itoki. Mimi nakwambiaje? Yaani haielezeka, wala huwezi kuzungumza mara mbili. Hiyo ukirusha haina madhara kwa yule ambaye anarusha. Lakini ukishapiga pale, kwa sababu utakuwa unairusha, kwa sababu hiyo kusema kwamba ni mifuko hiyo, hiyo mifuko kwenda ukipasua pale, maana yake unataka uchome tena kitu kingine urushe pale. Hiyo ni process ndefu. Wewe chukua tu chupa yako moja, irushe, ilenge pale kwenye nani? Yaani hiyo chupa ukishaiwasha chini, ilenge pale juu. Babangu, ni walete kati ya oya, hainaga maelezo marefu. Pale Taifa yule jamaa hiyo yani hiyo nakwambia, hiyo inayokupa mimi ndio ambayo hata kwenye magorofa unaitumia.
Hiyo pia ni nzuri sisi, hiyo ni nzuri.
Mfano umeingia pale, unaona pale.
Kweli, unasikia C6, unasikia C6. Hiyo yako nayo kiboko kweli, kiboko. Hiyo, unajua hao wanajua utambi kwamba mpaka utumbukize kwenye chupa. Unafunga kwenye mdomo pale, unaupakapaka mafuta hata unauwasha.
Yaani mimi ndio maana nilikuwa nawaambiaje watu watofautishe. Petroli unajua haitakagi moto. Ukisha, yani petroli haitakagi moto. Chukua hata chupa hizi chupa za bia, funga na kizibo kabisa, igonge kizibo kibane kabisa, watu kinamisha petroli mwagiki. Chukua tambi yako, funga pembeni pale, iwashe ile tambi.
Rusha chupa yako pale. Oya, vinaitikaga kule. Hata kama ni hoteli unachoma. Unajua kabisa nataka kulenga kwenye kile kioo pale juu. Hakikisha kioo unachokilenga chupa inaenda kupasukia ndani.
Mmemwelewa? Kama mmemwelewa C6, no, nataka nione comment hapo. Mmemwelewa hapo chini?
C6 ngoja
Mmemwelewa?
C6 ngoja nikuulize kidogo. Umesema tutumie wine. Okay, sawa. Hiyo wine umesema unafunika, unakaza kabisa kizibo, alafu utambi unadumbukiza kwenye chupa au unaifunga nje? Maanake hapo sijaelewa.
Funga.
Narudia tena kitu. Unaona chupa ya wine?
Unafunga kwenye mdomo kwa nje.
Unaona chupa ya kwenye wine? Petroli sio mafuta taa useme utawasha tutumbukize. Petroli ukiwasha moto inapokea hapo hapo. Funga kabisa wine kabisa, ifunge kabisa chupa ya wine, umeshaweka petroli yako ndani umejaza. Funga kabisa ile chupa. Hakikisha hata ukiinamisha hivi kwenye mfuniko haimwagiki hata kidogo. Chukua utambi wako ufunge kwenye shingo pale ya chupa pale, pap kaza. Washa ule utambi wake. Alafu uzime pale panabaki bana. Hiyo tambi huwaga izimagi, inabaki kama cheche fulani hivi.
Tena C6. Unasikia tena C6? Tena kama chupa wakipata za konyagi ndo nzuri, yani zinapokea mfuniko wote ule.
Oya.
Za konyagi ziko vizuri sana.
Zinaitika. Petroli sio mafuta taa, huwa inaitikaga kama bomu babangu. Kwenye ukirusha pale kwenye transformer hiyo chupa ya wine, nataka nikuhakikishie utakuja kuniambia kwamba yule jamaa ni mafia. So wewe ni hatari balaa mno. Hata ukitaka kwenda kuchoma shule, usiseme tu unaenda kuingia kule ndani. Tafuta tu ofisi moja ya walimu, ile ni ofisi ya walimu, labda kuna madirisha pale, chupa unajua kabisa pa chupa nikipiga pa chupa inaingia. Chukua chupa yako, nenda kaifukie pale. Wapitie baadaye. Wewe mchana unajua kabisa hapa kesho nikienda pale pana chupa yangu imefukiwa pale. Wewe ukitoka
C6 C6 kaka, samahani naomba kumrudia hapo, samahani samahani sana. Hiyo hapo ni nzuri, lakini sawa, umesikia? Hiyo ni nzuri ya kwamba utangulize nani, utangulize zana kabla ya siku ya tukio, si ndio? Lakini kumbuka kwamba hapa kuna mashushushu pia ambao wanatusikia pia na wao pia wanachangia pointi. Kumbuka kwamba hawa jamaa hiyo mbinu wakijua kwamba kuna mali tuwezeka mazingira fulani, hawa hawataona ajabu kutembea na mbwa zao. Unajua zile mbwa zao zile zinanusa kitu chochote. Kwanza hivi sasa
Nikwambie kitu, it is Foxy. It is Foxy.
naam, ndio.
Nataka nikuhakikishie hapa tuko watu 381, sawa?
Ndio.
Kila mtu mtaani kwake aweke petroli. Polisi watapita mita mingapi kuja kukagua nani? Wakague. Kwani wakikagua ndo oya, nataka nikuhakikishie hivi. Yaani
Polisi atajua umechimba wapi? Polisi atajua umechimba wapi?
mimi nimewaambia msitoke na petroli nyumbani kwenu. Yaani kama usije ukasema tu umeshaandaa vile vitu umeweka ndani kwako, hapana. Muda kama huu ni saa 6:53 mpaka saa 7 ni muda wa wachawi huo. Unajua kabisa mtaani kwako kuna transformer tatu nataka uzipige moto. Nenda transformer unaona labda iko upande wa pili. Tafuta sehemu chimba, weka chupa zako mbili pale. Tarehe 29 saa 6 unajua kabisa pale na mali yangu pale naenda kuifanyia kazi. Wewe ukitoka nyumbani ndo unajua huyu jamaa kaenda hapo dukani kuchukua kiberiti. Oya, ukifika pale piga, lipua, sogea mbele, unajua kabisa chupa zangu nimeshafunika pale.
Kwa muda huo kwa muda huo si ndio?
Kwani maandamano? Ukipiga transformer 3 4.
Ah, okay, hapo nimekuelewa hapo.
Yaani nikwambie jambo moja. Yaani maandamano haya sio maandamano ya amani. Hatuandamii eti kwani tunaenda kumpokea mtu, kwenda kumtembelea mtu. Tarehe 29.
C6.
Naam.
Kuta kimama kimepanda, nimekikuta kimama kimepanda hapa eti kimeshiba huko bwabwa, eti kinaanza kusema jamani, mapanga mkitoka na mapanga mpaka uliinue polisi. Nikakibrokia mbali. Sasa we polisi amekuja kujichanganya na nyinyi, uanze kumchoma sijui na wembe au kumkata na wembe mna, au uanze kumchoma bisi bisi. Sisi tushaongea hapa mara kuongea.
Tanzania, Tanzania kaka, kaka Tanzania.
Unachukua simu ile unaifunga kichwa. Ngoja nimalizie. Unachukua simu, ngoja nimalizie. Unachukua simu ile unaifunga kichwani kamba unaitumbukiza mgongoni. Utakavyohisi huyu mtu ni mbaya, huyu mtu sio wetu. Yani huinui, yani unaingiza tu mkono nyuma ya mgongo hivi. Unachomoka na simu unaweka, kama ni begani unaweka, kama ni kichwani kwenye utosi unaweka, panga linaingia mwilini mwa mwanadamu. Cheka cheka na maumbo yameua ndugu zetu, yanateka watu wetu, anaenda natumbukiza kwenye tindikali.
Eti unaweka.
Weka panga kwenye mwili wa mwanadamu kabisa, akipumua damu chemke, irukeruke kama uji. Kwanza kuna lijinga limoja mimi nimelikuta lina comment hapa chini, nikasema nikukute sasa barabarani unajifanya eti si msemaji wao alisema atavaa kiraia yajichanganya na sisi, tukukute. Vaa kiraia we polisi uje ujichanganye na sisi tukukute.
Nikipita karibu na wewe polisi uliyevaa kiraia, kagua vizuri tumbo lako. Utakuta kama sitamwaga utumbo chini, kagua vizuri tumbo lako nikipita karibu na wewe polisi wewe uliyevaa kiraia. Mko hapa mnatusikiliza. Nikipita karibu na mimi sio mwanaume wa daa bwana. Mimi sio mwanaume wa daa niende kuandamana eti na BCBC. BCBC. Nije nikukadirie nikuchome saa ngapi? Yaani mimi nikiinua panga nikipitisha, yani nyinyi hamjui kuchezea panga nyinyi. Mimi mwenyewe hapa nilipo nina majeraha matatu ya panga na sijafa, nipo na peta. Sasa nije nikukute barabarani umetulia ndugu zetu, wewe mnatumbukiza kwenye matindikali, afu nije kuchekacheka na wewe, ni mama yangu, wewe ni baba yangu. Na kuingiza panga mwilini, yani ukipona iwe kumbukumbu maishani mwako. Na kuingiza na ole wako ni unikute nafanya tukio uanze eti unaniambia eti brazo usichome hicho, nitakupiga bapa la panga nikutoe usingizini kama umelala. Nitakutandika bapa la panga la shavu, meno yote upande mzima ya shuke. Sikukati, nitakupa bapa la panga. Ya kina Mwijaku yani nikuchezea mabapa ya panga. Tuyaache vibogoya yana meno kabisa mdomoni humo. Hakuna muda wa kubembelezana sasa hivi, ni show show, ni speed speed moto, speed speed mabapa ya panga tembe, speed speed katali mtu, speed speed. Haya mapolisi atakaovaa kile ya kuja kujichanganya na sisi. Hayo ni ya kutoa sadaka, mizimu ya mababu zetu, ya kina Soka, ya kina Mdude nani, ishukuru tupate nchi. Kata kata tukipita tunaacha nyama tu nyuma huko. Tukipita tu, yani maninja tukipita huko nyuma tunaacha tu ni vipisi vya mtu vimekuwa kama vitunguu vilivyokatwakatwa. Tuja kuja kuchezana chezana, mnatulia ndugu zetu hapa, mnatuchukulia poa, mnawachukulia vijana wa daa sana poa. Sasa ngoja nije. Mnachukuliwa sana vinyi vijana wa daa, mkeni kazi kukatakata mauno tu, mnanenepa, mwanaume mnafuga kalio kama vile beseni. Ujinga mtupu. Acheni ujinga, mnadharauliwa. Tembeeni na mapanga masime hayo, nunueni sime hizo, funga kichwani kamba, itumbukize mgongoni. Nunua visu vyako viwili vitatu, chomeka kwenye kiuno.
Tanzania. Wewe Tanzania.
Hey bros.
Tanzania. Mimi nikwambie jambo moja.
Yes.
Hakuna watu wanadharaulika kama vijana wa daa. Yaani ukikoza kijana wa daa yote unamuona anakula chipsi.
Bas.
Kijana wa daa yote anakula chipsi. Mimi nakaa daa.
Anatembea makalio yananesa nesa kabisa, makalio yananesa nesa kama bonge la dada.
Umesikia? Mimi nakaa daa.
Mna. Huyu si ujinga huu.
Mimi nakaa daa. Umesikia? Mimi nakaa daa. Ni mwaka wa tatu sasa hivi niko daa.
Oa oa oa.
Lakini nikwambie jambo moja.
Tanzania C6
Chipsi kwangu sijawahi kula hata siku moja. Chips niambie.
C6. Unasikia Tanzania na C6.
Tunakusikia.
Unajua kwa sababu gani watu wanapungua huku juu? Ni kwa sababu tumediscuss hoja moja muda mrefu, alafu hatubadilishi. Tubadilisheni vitu alafu tupeane muda, kwa sababu hapa almost tuko tisa na wengine chini wanataka kupanda. Tupeane muda kidogo ili tuongee vitu vyenye mantiki, kwa sababu
Ni vitu gani unataka tuzungumze? Ni vitu gani unataka tuzungumze brother? Show ni hivi, hao watu wakapelekewa mioto. Hatuna kingine cha kujadili hapa, muda umeisha. Ni muda wa mioto, mataharuki, moto, basi.
ndo hivyo ndo hivyo. Unasikia brother Tanzania, issue ni moto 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 kila mkoa, lakini sasa si tuko wengi, tupeane mbinu.